Ni msiba mkubwa sana kabisa ambao umetokea leo katika ziara makamo wa pili wa rais alipokuwa na ziara katika mkoa wa Kusini Unguja. Ni msiba ambao ni mzito, ni mkubwa sana. Kwanza tunatoa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini vile tunatoa pole kwa makamu wa pili wa rais ambaye yeye watendaji hao walikuwa katika ofisi yake. Hakika ni msiba mkubwa kwa serikali, ni msiba mkubwa kwa familia na ni msiba mkubwa kwa tasnia ya habari, kwa sababu hawa waliopata matatizo makubwa hata kuondoka duniani basi ni waandishi wa habari. Kwa hivyo tunatoa pole kwa asasi zote za habari za Zanzibar na za nje ya Zanzibar, lakini vile vile tunatoa pole kwa familia, hasa marehemu Machenga ambaye tunamjua kwa ucheshi wake na ukaribu wake, na tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa siku nyingi huko nyuma. Ndugu yangu Hassan Issa ambaye ni mwanahabari wa miaka mingi sana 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 sana, mzoefu na ni katika watu ambao ni muhimu. Kwa hivyo tunatoa mkono wa pole kwa familia, tunatoa mkono kwa serikali kama chama cha ACT Wazalendo, lakini tunapenda kusisitiza, hivi majuzi kulikuwa na kongamano ambalo lilikuwa linazungumzia masala ya mswada wa habari na mabadiliko ya sheria ile ya habari pamoja na haki za habari. Kwa hivyo suala la kuwa na bima kwa waandishi wa habari ni suala muhimu sana. Waandishi wa habari wanapaswa kuwekewa bima, wale wanaofanya kazi katika vyombo vya serikali na wale wanaofanya kazi katika vyombo binafsi. Yanapotokea matatizo tunashuhudia mara nyingi katika misafara yanawakuta wanahabari. Kwa hivyo wanahabari wanapaswa kuenziwa, wanapaswa kuingiziwa katika bima na kusimamiwa katika mafao yao ya aina yote kabisa, kwa sababu ni watu muhimu, ni watu wa kujitolea usiku na mchana, na ni watu vile vile panapotokea matatizo huwezi kukuta mwandishi wa habari halijamkuta. Malizia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamuomba marehemu Mwenyezi Mungu amjalie pepo, na wale ambao wako katika hali ya maumivu na matibabu wapone, waweze kurudi katika shughuli zao.